Amazing wadau, we are back again, ThermoGTV Show Live after short commercial break. We are here with the Mheshimiwa, the incoming MCA Karen Ward. Na Mwesh, unajua tukisema Karen Ward, eh? Sijui umeambia hawa watu nini bana? Naona wana smile tu, eh? Ama umewaahidi ka kitu. Unajua ukisema Karen Ward wanasema pale ni penye kuna pesa, hmm? Pesa, pesa inatembea. So mkiona mheshimiwa hapa, mmeona pesa which si mbaya mwesh. Hata mimi nadhani hiyo wakati ya short commercial break umeniambia pale tukimaliza ni kuone behind the Asante sana mheshimiwa, by the way. Maji lazima. Hata nyinyi tukipewa nini, by the way, tukipewa kakichele pale tutagawa tu. Unajua hii Kenya lazima tupendane, si ndio? Lazima tushare, si ndio? So Mwesh, we are back for the current affairs. And you know wewe unafuatilia mambo na news sana. Na ukiangalia pale the current trending ni about Utumishi Girls na pale mambo na Ebola na mambo na pale hii watoto kupotea. Yeah. So nataka wewe kama kiongozi ambaye anafaa tupee directions, tunataka pia uongee na watu wa Utumishi Girls, wapee kondole pale, uingie pale kwa Ebola. Wewe as a politician, as a Kenyan citizen, as a leader, Ebola facility being brought here in Kenya, is it something that is necessary? What is your take? What is your concern about it as a leader? And also we have children tracking, I think trafficking, about these children being disappeared. I think you've had the case, and it is something that is actually unceasing. It is something that is now becoming rampant here in Kenya. Watoto wanapotea sana kuanzia from 5 years, I think 3 years to 7 hapo wanapotea sana, na ni jambo ingine yenye sijui nitasema vipi. So wewe kama kiongozi utaongea hapo kidogo, tuambie what can we do and what should we expect under leadership or as a Kenyan citizen. Karibu sana Mwesh, na nitakupea hii mic upate kuongea na sisi.
Asante Bwana Thermo.G, ninashukuru kwa nafasi hii kupewa fursa hii nipate kuongea na Wakenya, hasa Wakenya wenzangu ambao wamekumbwa na msiba ambao umetokea pale Utumishi Nakuru. Kwanza kabisa wacha niseme pole sana, mpokee pole zangu na pia pole za Wakenya wengine. Hakika hili jambo ambalo limetokea Utumishi ni jambo ambalo limetuumiza kama sisi kama Wakenya na wanadamu. Hakuna mtu ambaye anakusudia kwamba mwanadamu yeyote, vijana wetu, ndugu zetu, dada zetu ambao wako na wanaahidi mema, they have a promising future, na hakika mliona walikuwa wanatia fora katika masomo yao, kukumbana na jambo ambalo hawakulipangia ama kukumbana na jambo ambalo lilitokea mahali ambapo wao walikuwa wanahisi wako salama. Pokeeni pole zangu hakika. Na jambo ambalo nitakuzia kutokana na kitendo kile ni kwamba katika nchi hii in the recent years, hata mengine yametokea juzi, umeona yaliyotokea kule Nyeri, the same same incidents ambayo ilitokea kule Nyeri kwa dada zetu wale na ndugu zetu katika shule ya msingi, wakapata maafa yaliyowapata mwaka uliopita, na tena mengine wana tumeyaangukia mwaka huu. Hiyo ina send a warning signal kwamba as a country we must mobilize our energies, tukuje pamoja to make sure that our learning institutions are safe.
Na institutions zetu zitakuwa safe aje? Hapa tutaanza na maadili kutoka nyumbani. Wazazi wetu, wazazi, mimi ningependa kuwaomba kwamba you address the issue of discipline. Mtoto kabla afike shule, mupee discipline, mfunze maadili na pia umpatie precautions akiwa kule nje, kwa sababu kitendo ambacho kimetokea pale Nakuru, hiki ni kitendo ambacho kimejirudia. Tumekiona kikitendeka mahali kwingine miaka mingi ambayo imepita. Kila mwaka unapata kitendo kama hicho kinatokea, watoto wetu wanapoteza maisha kwa njia ambayo haistahili, na hakuna mtu ambaye angependa kwamba kitendo kama hicho kitokee, lakini kwa sababu watoto wetu wanahitaji maadili. Kwa mfano kitendo kama hiki, ukifuatilia hata uchunguzi unaoendelea, utapata kwamba indiscipline cases from among the students zina lead to the perishing of other students, jambo ambalo kama shule, kama wazazi and the Ministry of Education wanaweza cope with it na wapate suluhu. So mimi ningeomba tu kwamba mashule zetu, administration ya shule, mkuwe na kukuwe introduced na high intelligence levels in our schools so that the students concerned sipate kusikizwa. Kwa maana ukiangalia kitendo kama hiki, baadhi ya wanafunzi waliweza kupeana ripoti earlier kwamba kuna minong'ono ama kuna mienendo ya baadhi ya wanafunzi ambao wanakusudia kupangia mambo ambayo hayafai, lakini halikuwekewa maanani. Sasa mimi ningeomba shule kwamba mashule zetu mki instill discipline in students and those laws, pia nao hao watoto let them be heard. Shule, wazazi, walimu, ministry pamoja na watoto, kukuwe na mazungumzo, kwa sababu haya maneno si mageni, sisi tumekuwa wanafunzi. So mimi ningeomba kwamba our schools, let us introduce a system in our schools whereby the stakeholders' voice is heard in collective. Na tukifika that level, I'm sure kwamba tutacurb such instances. Second, mabweni katika mashule zetu, kwa sababu unapata kwamba watoto wetu wako congested in most of the schools, na hayo mabweni wakiwa congested hivyo, Ministry of Education i put in place the manpower and the resources to move around the schools to make sure that schools, hizo dormitories, madirisha ya dormitories yasikuwe grilled, milango isifungwe, na dormitories ikuwe na several entrances, several exits and entrances, milango ikuwe kadhaa kwa hizo dormitories, ili such a instance emergency kama hiyo ikitokea, watoto wetu wasing'ang'anie kwa mlango mmoja, kwa sababu hiyo inahatarisha maisha yao na inaweza sababisha, in case of such an emergency, itasababisha watoto wetu wengi waangamie. That is the second thing we can look at. Another thing, pia tukuwe na the security of the school ikuwe very careful to make sure that they monitor the movement of students. Wamna move, they go round the school to make sure that every part of the school is safe. Kwa sababu unapata kwamba wanafunzi wengine wanaingianga mashule na unapata kwamba they plot in wakishirikiana na wahuni wa nje.
Wahuni wa nje tunawaita wahuni kwa sababu wewe ukipata, wewe mtoto wa shule, kama instance yenye CCTV yenye zinaonyesha, mtoto atatembeaje na kibuyu ambayo it is even illegal, ambayo haiwezi ruhusiwa kwa petrol station? Mtoto anakuja na kibuyu in a petrol station, wewe unamwekea petrol without questioning her or him, hiki kibuyu anapeleka wapi na haya mafuta, hii petrol anapeleka wapi? So that is a question of concern. And as a ministry, let us put measures in place. Our government put measures in place so that such people or characters are dealt with properly. Second, ni issue ya Ebola plant ambayo imekuja hapa Kenya through the government of Kenya in conjunction with the government of US, purposely for quarantine to US citizens. So I think such instance is so disappointing to learn that wewe jirani wakati anapata outbreak ina happen kwa jirani yako, na wewe your home is safer, wewe nyumbani kwako ndio kunakuja kuwekwa quarantine ya jirani, ya watu wa jirani yako ama wale ambao wameaffectiwa kutoka kwa jirani yako. It really hurts because this endangers the state of our people's health katika nchi hii. So in my opinion, before the government ingefanya jambo kama hilo, ingehusisha the stakeholders, the residents wa Laikipia and partly Nanyuki, wasikie maoni yao, wasikie pia maoni ya Wakenya wengine. Lakini inakadhabisha to learn that the government imeenda ikiestablish, ikaenda into agreement na ikiestablish such a facility within our land. Hiyo inamaanisha sisi we are attracting Ebola in Kenya, kwa sababu wewe ukianza kuweka ku quarantine watu the suspects wenye wako na Ebola, na nchi yetu sisi mmeona tumekuwa katika usalama kwa mambo ya Ebola. As much as our neighbors Congo, they are experiencing the same, but us as a country we have managed na Mungu akatulinda and we are safe. So the government, please, msihatarishe maisha ya Wakenya. So Kenyans, and this is not being disrespectful to the government, but let us defend our rights. Let us express ourselves na tusikizwe. Na mimi ninaomba in my capacity, nina urge my fellow Kenyans kwamba let's not allow such facility to be established, to be raised in our country. That is my stand. Nikikuja mambo ya trafficking, child trafficking in our country and feminist, this issue has really been disappointing, and we don't know the motive of these traffickers, because wewe ukiangalia watoto wetu, wewe unaona mtoto ameenda shule, and it is all over the country. Saa hizi no parent feel secure na mambo ya mtoto wake, whether in school, whether in church, whether at the playgrounds and the public places, kwa sababu watoto wameshinda kupotea every now and then. So mimi I call upon the government that the government, mtu kama hao wakipatikana, let them face the law, let them face the consequences. And for those people who are doing that, you must stop or your days are numbered, because mumehatarisha maisha, the future of the country, mumeingiza wazazi wengi in depression na mumecut maisha ya watoto wengi short. So my call to the public, in case We come across such suspects in our society, let us report the issue to the security bodies. Kwa sababu watu kama hao tukiwaficha, will be encouraging evil and will be criminalizing the evil doers in our society. We will be sanitizing the criminalization in our society. Then mambo ya feminism. Hakika what happening in the country, we are in a 21st century, a civilized world, whereby we all have equal rights. We all have equal access to resources. We all serve our purposes equally as human. So mambo ya dhuluma ya wanawake ambayo inaendelea katika nchi hii. Wewe uliona mwanadada juzi ati kwa sababu amechora picha ya mtu fulani, wewe unaamuka na kumfanyia dhuluma kama hiyo. Hakika hiyo haifai. That was wrong. Let us respect each and everyone's freedom of expression, because we live in a country, in a free country, whereby we share, express, and mingle freely, airing our issues, whether you like huyo mtu ama haumpendi ama haupenda anachosema, but wacha yeye ajiexpress, because we have many ways za watu kujiexpress. So that had no issue ya kufika to the extent ya kufanyia that lady that such instance. So that was wrong. Plus hao wengine, kwa sababu hiyo tu tumeona ingine imekuwa pale Kibra, mama anamwakiwa kidheri ati kwa sababu umediffer naye kwa mambo ya politics. Because the only protest that if we want change, the only protest, the final protest must be on the ballot, sio kuchukua na kuhatarisha maisha ya mtu. That was wrong. That was uncalled, and in really sense we say we condemn in the strongest term such instances. Then pia unaangalia wanawake ambao pia wamekuwa wanadhulumiwa katika maboma, wasichana wengine they are being raped. Like mimi nimeona juzi one of the voters wa hapa Karen, mtu akarape tu mtoto wake hapa Ngong Forest. Mama ameacha mtoto msichana wake mwenye ako na shida ya kiakili, anatafutia huyu mtoto na jirani ana cross ana rape mtoto. So that was uncalled. Na visa vingi, jirani ana rape mtoto, and this is only a 16 girl, a 16 years old girl being raped, na wewe mtu ambaye unastahili umprotect. So that was uncalled. Wacha to respect wanawake, wanawake waheshimiwe, akina mama zetu waheshimiwe, na to protect a girl child, because when a girl child is empowered, the society is also empowered. Wewe kama mzazi, wewe kama mwanamume ambaye unafanyia hivyo mama ya mtu, mke wako, mama yako, mtoto wa mtu ambaye anastahili akuwe mtoto wako, that is very uncalled. Hata wewe kama baba, kwako ikifanyika hivyo, you will never be happy. So mimi nina condemn in the strongest terms. Let us observe human or let us observe women's rights and defend them. Jambo lingine ambalo nilikuwa pia nilikuzie, I think you had asked about okay, thank you, thank you, thank you.
So I think that is a good attribution from our incoming MCA, Karen Ward. That is Honorable Masinde. Asante sana for condolencing with the family of the late girls from Utumishi Girls pale. Thanks for your condolence. And also about the Ebola facility being established in Kenya. I think you have talked about it. And also about this femicide and children being kidnapped. Thank you for your contribution. And I think that is a good direction as a leader, because as we started, I think I said a leader is someone who knows the way, shows the way and goes the way. So I think through your words, you've given us a good direction, and actually you've shown us the way. So that was good. And mheshimiwa, tukimalizia pale, mtu ananiambia pale, sahii wakileta watu wa Karen Ward residents hapa wote, alafu upewe tu 2 minutes upate kuwaongelesha, waombe kura pale, waambie maplan zako just in 3 minutes, what will you tell them?
Okay, wana Karen, shukran. As I've told you, I'm Honorable DENNIS MASINDE, a resident of Karen. I've been raised in Karen, and I understand the challenges Karenians face. And being one of you, today I present myself, not as a politician, but as one of you. And if you can allow me address it in Kiswahili, because I feel like niko na mama zangu na wazee wangu ambao not all of us had the opportunity to acquire education. Mimi jambo lenye ningesema kama mmoja wa wagombea wa viti vya MCA in Karen na ambaye anapenda demokrasia, mimi kwanza ninaomba kwamba mnipigie kura zenu kama 2027. Na kunipigia mimi kura, wewe kama mzazi, mama, kijana, you will have assured yourself safety and equity, because I'm a humble background product. I've gone through ups and downs to where I am today. And I know if elected, where I will touch, where to touch and where not to touch. Na kuna maswala ambayo pengine yamefanya mimi niombe kwamba mnipigie kura. Katika siasa yetu ya Kenya, ukiangalia maeneo mengi haijapata maendeleo kwa sababu our people hawajapata kuangaziwa mambo ambayo yanastahili. Hapa Karen kuna mambo ambayo yanaitwa character discrimination. Viongozi wamekosa kujua nia ya wale watu ambao wanaopigia upatu. We call them blockers. Blocker wamesahau njia. Badala wauze sera, wao ni threats and insults. So mimi katika jambo ambalo niko nalo, na ninawaomba kwamba mchague viongozi ambao watakuja na clear manifesto before you. And I being one of the aspirants having presented myself mbele yenu, ninaomba kwamba plan yangu to the people of Karen, first of all, in Karen, as I told you, kitu cha kwanza mimi nataka niunganishe wana Karen. Hii mirengo ambayo inashuhudiwa, mavutano ya kila siku ambayo hayana maendeleo kwa mwananchi, tuyamalize. Kwa sababu maisha yetu ni muhimu kuliko siasa, na maendeleo ndio muhimu kuliko siasa ambazo tunafanya. Sasa mimi ninawaomba kwamba mambo ya maendeleo, first of all nitapeana a conducive environment kwa njia ya amani. Second, nita make sure kwamba tuko na a good environment kwa mambo ya masomo ya watoto wetu. And more so, I plan to introduce a digital system kwa maswala ya miundo misingi, ECDE schools, Kwa maswala ya vocational trainings, nitakana ni introduce the vocational training center in Karen ambayo inastahili, nataka ichukue hawa watoto wetu ambao hawakumanage kuendelea na masomo juu. Another thing ni kucap the issue of expenses kwa wazazi wetu so that mzazi asiekewe mzigo, na niko na maarifa ya kutosha to address that. So ninaomba mnisupport to make sure that as I'm informed, I also transform our society or our community. Plan yangu ya pili ambayo pia ningependa kukuzia is empowerment. Empowerment, ukiangalia within our ward, empowerment imekwama. Our people are struggling. They lack empowerment. Na empowerment, kiongozi mzuri, empowerment starts with the idea. Because most of the leaders, they don't understand what empowerment is all about. They only talk about it. Empowerment is not all about pocketing money in your pocket and give people. Because unless ufundishe mtu kufua samaki, na unampea samaki leo, kesho ataikosa. So let us teach. Mimi nitawapitisha through the trainings, vocational trainings, to make sure that we don't spend out of the outcome, but we want to spend out of the outcome in investment. Na ndio haya yafanyike, mimi vikundi za wamama, vijana na wazee, I will make sure that I facilitate them in terms of proposal and businesses plan, so that hata mkikuwa kwa makundi kama 10, kundi kumi, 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 we can even mobilize our own resources of even 50,000 per group. Na mimi niwasaidie kwa sababu that is part of my profession. Niwasaidie kuandika the proposals and the business plans for you to get grants from the government. And that is my idea. Na niko sure kwamba it will work out. Then jambo lingine ambalo ningependa tu kukuzia kuhusiana na mambo ambayo pengine naona wana Karen changamoto ambayo wanapitia is the issue of emergencies. Unaona Karen kuna mjuzi nini imetokea, mkaza umetokea, jumba lilianguka, kumekuwa na mikaza ya moto, kuwinda, bull. So you realize that as a county government through the MCA Karen hatujawahi pata establishment ya an emergency bullet point ya kucontrol mambo ya emergencies kama moto. So mimi nitasukuma moja ikuwekwe Karen so that such an instance ikihappen, the emergency team, rescue team inafika kwa mkasa haraka, na mambo mengine ambayo yanaweza tokea kama ya kuchukua maisha na kuangamiza vijana wetu ama watu wetu wakifanya kazi pale mahali pa mkasa, tunaweza cap that na to avoid more damages to happen. That is another thing. Na pia kuna kitu inaitwa hawa hawkers wetu. Unaangalia hawkers are not protected. So we have to make sure that our people are protected all over within Karen. Ukiangalia our stalls zimekwama because of mismanagement of funds. I will check on that na nita make sure kwamba those stalls zimemalizwa at the right time, na pia kukicha kwa upande wa kukawanya, tuta make sure kwamba Karenians from all parts within Karen, they get access to those services. Unaweza nipata dakika moja nimalizie? Yes. Na this one? Yeah. So, yes. Okay. So mimi kitu kingine ambacho pengine nikienda tu kumalizia ambacho tumeona we need also in Karen, as we have said, you realize kwamba in Karen our health systems ni mbaya. So mimi I have the solution to the health system to make sure that health systems zetu zinarejesha imani ya wana Karen. Alafu sasa tukikuja finally mambo ya drainage system, security and whatever. Mimi I know that in conjunction with the government and the executive, I will also push such motion In the assembly to make sure that the security bodies and other concerns that endangers the lives of our people are addressed properly. Lakini cha muhimu, mimi ninawaahidi kwamba kwa yote I will be a listening leader to you, watu wangu. Na nikimalizia, nimetembea hapa na my guy who is my also SG and is a very intelligent, very well equipped and organized young man, my fellow, wacha pia naye anene moja mbili. Karibu.
Asante sana Bwana Dennis. Yangu ningependa kuongelea the current politics as it is now. We have seen an incident where youths are being removed from WhatsApp groups just because they differ politically. We are living in a democratic country where one has to sell his views or for his candidate or her candidate without discrimination. Jambo lingine, watu wanauliza agenda ya Masinde ni gani? I think mtu yote umekutana na Dennis, you know how this man is, how honest he is, vitu amefanya. Ameajiri actually vijana, amewatafutia kazi pale Pandamart, China Square. Ukiulizia tu msee hapa Karen, Masinde ni nani, utapata kujua. Na jambo lingine, I want to talk about brokerage in current politics, ambapo unapata mtu amekuja na pesa, ana intimidate watu sababu ako na pesa. Pesa mi naambia vijana tusikatae, tukule. Ukipewa, hata mi nikipewa siwezi kataa, nitakula. Lakini we know who is going to work for the people. Ukipatana na msee kama huyo, asikupee tu pesa, muulize job opportunity, sababu atakuwa anakupea pesa kila siku, si ni kweli? Ask for a permanent job where you can earn something at the end of the month. At least you know you are getting something. Yeah.
Naona umeguzia jambo la muhimu sana. Nyinyi kama majenzia pale Karen, mko na plan gani kwa mheshimiwa Masinde?
Plan tuko nayo, first of all, plan tuko nayo ni kutafutia vijana kazi for the youths, ambapo tunasema si ati tutawatafuta.
Nyinyi kama Gen Z mko na plan gani na Mweshi?
Tuko na plan ambapo tuta generate kazi kwa vijana, wamama kuwasaidia katika chama zao. Before that tumekuwa tumeshafanya before. Kuna vijana tumewatafutia kazi pale Pandamart, I think 32 of them. Pale kwa mijengo Dennis anang'ang'ana, anaenda kutafuta mpaka, unajua siku hizi mijengo unaandika application. Anaenda hapa anasimama, anashikilia vijana kama 10 per day wanaingia squad. Na get. So Dennis is a preferred candidate for the current people, particularly the youths. Huyu ni kijana mdogo ambayo tunaona ndiye anaenda kuchukua hii kiti. Siku hizi, for let me say come 2027, the 98% of MCA seats going to be youths, starting with Dennis. Umesema ni candidates wako wengi, ambapo tunajua wako wengi. Unajua hata kwa darasa lazima mkuwe wengi ndio wakisema number 1, number 2, number 3 mpaka wa mwisho, at least number icount. So we say thank you our supporters. Msiseme hiyo sababu ati Dennis Masinde hana pesa. Pesa ukipewa kula, lakini unajua kura yako ni ya Masinde. Ni hayo tu kwa sasa, and I'm grateful kwamba ground imesikika. Ground imesikika na tutasimama na yeye.
Na mmechukua kura kweli?
Hey, kura ziko. Kura ziko. Before tukuinclude kwa group yetu, by the way, tunaangalianga kama uko na kura kwanza. So majority of the youths wako na Masinde na slogan ni moja: kula kwa Maasai, kura kwa Masinde. Hivyo ndo tumesema. Unakula kwa Maasai, kura kwa Masinde.
Amazing.
Hiyo slogan ni kali aje. Umesema kula kwa Masai, kura kwa Masinde. Sasa that is what going on in Karen Ward. Amazing. Nyinyi ni kama mmejipanga kabisa vilivyo. We, so saa hii mtu akitaka kukula si mbaya, kula kwa Masai. Lakini ukitaka kupiga kura si mbaya, kwa Masinde. Amazing. It was a nice interview with our incoming MCA KarenWard DennisMasinde, and of which ni mwenye tunajuana na pia ni rafiki wetu hapa kwa Thermo.G TV, na natumai mheshimiwa utatenga wakati tena kidogo ukuje tena uongee na watu wa Karen Ward. Juu si siasa tu, labda kuna maneno zingine pia unaweza kuwaambia pale, unaweza kuja muongee nao. Kwa hivyo bado ninakutarajia na wewe utaniambia ukishapanga tuweze kuendelea. Asanteni sana. Hii ni Thermo.G TV in a collaboration with Afric Media. Thank you very much. This is Thermo.G TV in the collaboration of Afric Media. Keep on watching, keep on subscribing, share bwana, like, share and comment. Amazing. Bye bye next time.